Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunaanza. Taarifa nzuri kweli kweli ni kwamba timu zimeshapangwa kule CAF, ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans imefahamika na kwenda kukutana na nane. Kwa lugha nyepesi naweza kusema kwamba kwa ratiba hii CAF, Yanga ni kama tembo dhidi ya sungura, yaani makundi hapa ama robo fainali ashindwe mwenyewe. Amepangwa na nani? Subiri nitakwambia, lakini nikupatie kidogo kwanza taarifa njema kutokea Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na inasambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari pamoja na usafiri bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Fika kiwandani ili upate kilichokuwa bora kwa ubora zaidi. Steven Mapunda Garincha, ratiba CAF tayari imeshatoka, ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yeah. Yes.
Kila mtu anajua anakutana na nani, lakini tutazame Young Africans ratiba yao.
Mm. Mm.
Wao wanacheza na Gaborone United
Yeah.
kutoka Botswana.
Mm. Yeah. Gaborone United nasema Sporting Club.
United, yes, hatari kweli kweli.
Yeah. Mm.
Ni Gaborone hawa hawa ambao walicheza na Simba na waliwasumbua kidogo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Mm.
Unafikiri ratiba hii ni ratiba ya kwa namna gani kwa Young Africans, na ni nyepesi kwa namna gani ama ni ngumu kwa namna gani? Maana mimi nimeona kama vile ni tembo tu dhidi ya sungura, yaani Yanga ni tembo, Gaborone kama sungura. Yanga hapa robo fainali ama makundi ashindwe mwenyewe tu.
Yeah, of course ukiangalia kwa kina kabisa inaweza ikasadifu kile ambacho nakisema kwa sababu Young Africans inakwenda kukutana na timu ambayo imeanzishwa mwaka 1967.
Yes.
Ina muda mdogo sana ukilinganisha na Young Africans ambayo imeanzishwa mwaka 1935.
Anzishwa mwaka 1935.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo miaka 30 mbele ndo anakuja kuzaliwa Gaborone.
Yes. Gaborone.
Lakini pia wanakwenda kukutana na timu ambayo Young Africans imechukua ubingwa wa ndani mara 32.
Yes.
Young Africans imefika hatua ya fainali kombe la CAF mara moja.
Yes.
Wakati huo Gaborone haina historia ya kufanya vizuri katika mashindano ya CAF.
Ya CAF.
Nani Gaborone imechukua ubingwa wa nchini Botswana mara 8. Ni timu giant upande wa Botswana na hata timu yake ya wanawake ndio timu bingwa katika nchi ya Botswana. Kwa hiyo kwa upande wa Botswana ni timu ambayo ni giant team inakuja kukutana na timu ambayo kwa Tanzania ni giant team. Lakini ukija kuangalia ligi ya Botswana na ligi ya Tanzania, unakuja kuona ligi ya Tanzania ni ligi bora kuliko ligi ya Botswana.
Ya Botswana.
Kwa hiyo unakwenda kuona kwamba ni vitu ambavyo vinaweza vikawa tofauti kabisa.
Yes.
Yaani pumba na mchele ukavitenga vikaonekana kabisa. Pumba ni zipi na mchele ni upi.
Mchere ni upi kabisa?
Kwa hiyo katika hatua hizi za awali kwa Young Africans tunategemea kwenda kuona kitu kikubwa sana.
Okay.
Watu wata reflect kwamba msimu uliomalizika walikwenda kupata tabu Simba Sports Club. Waliweza kushinda goli moja away, wakaja hapa wakatoka 0-0. Dimitar Pantev akiwa ndo kocha mkuu.
Yeah.
Wakaona kwamba kwa staili hiyo kwamba Simba kama waliweza kupata tabu basi inawezekana Yanga nao wakapata tabu. Lakini hebu turudi nyuma. Simba kipindi wanapata sare ya namna hiyo walikuwa wanapitia kipindi gani? Ni kipindi ambacho wametoka kwenye kuvurugana kwenye benchi la ufundi, hawana benchi la ufundi bora.
Walikuwa hawako sawa kabisa.
Lakini ukiangalia pia kwenye usajili ambao waliufanya msimu uliomalizika haukuwa usajili ambao ni bora zaidi.
Yeah.
Simba ilikuja kuimarika katika dirisha dogo.
Usajili wa dirisha dogo. Very sure.
Ujio wa Libase Gwae, ujio wa Anicet Oura, ujio wa Tanja Kasari, ujio wa Clatous Chota Chama, ujio wa Nickson Kibabage ndio ambao ulikuja kuifanya Simba sasa ingie katika ushindani.
Very sure. Yes. Yes. Ndio.
Na ndio maana ukija kuangalia baada ya ujio wa wachezaji hawa Simba walikwenda kumaliza wa mwisho kwenye grupu, yes, lakini unakuja kuona kabisa ile pacing yao kama wangeanza nao toka mwanzo walikuwa na kila sababu ya kuongoza lile kundi na kufuzu kwenda hatua inayofuata.
Okay. Inayofuata.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Simba wale Gaborone walikutana na Simba ambayo haipo organized, ipo unga, na ndio maana walikwenda kuisumbua kwa staili hiyo, ingawa walifanikiwa kupita kwenda hatua inayofuata.
Nyingine, yes.
Lakini ukija kwa upande wa Young Africans, ukiichukua tu Young Africans bila kumshusha Peter Shalulile, usimweke Fred Ngoma, umeelewa vizuri? Usimweke Umar Faruk Komara, usiwaweke hao wote, usimweke Sheikh Ibrahima Ture, hao wote usiwaweke. Waweke tu wale wale wa zamani akina Mudathiri, wakina Maxi Mpia Nzengeli, wakina Aaron Okero Starboy, umeelewa vizuri?
Yeah.
Waweke hao wakina Clement Mzize, wakina Dickson Job, wakina Bakari Nondo Mwamnyeto.
Still bado unakuja kuona kwamba ni mabavu makubwa sana Young Africans dhidi ya Gaborone. Kimakaratasi unaiona Young Africans ikiwa na nafasi kubwa sana ya kufuzu kwenda hatua inayofuata, lakini kwenye application za mpira, mpira una surprise kubwa. Inawezekana ikatokea surprise, lakini sioni surprise hiyo kwa upande wa Young Africans ambayo ina hasira ya kuweza kufanya kweli, na mind you kwamba uongozi wa Young Africans wamekwenda kurenew mkataba mpya, wamekuwa viongozi kwa mara nyingine.
Yes.
Kwa hiyo siamini kama wanaweza wakafanya saga ambayo inaweza ikawafanya wakaweza kupotea kirahisi.
Okay. Bana, hao ndio wapinzani wa klabu ya Young Africans kwa maana kwenye hatua za awali kabisa Gaborone United watacheza na klabu ya Yanga, lakini Young Africans inapatiwa nafasi kubwa. Wachambuzi wa boli wanasema kwenye makaratasi inapatiwa nafasi kubwa kweli kweli, lakini Young Africans inatakiwa wafanye nini zaidi kwenye hizi mechi za awali, kwa sababu Waswahili unena ukifanya masara masara unaweza ukakutana na msara mkubwa kwelikweli na ikawa historia, kwa sababu Young Africans sajili ambazo wanafanya sasa hivi, malengo yao makubwa ni kuhakikisha kwamba wanafika hatua isiyopungua ya robo fainali na ikipendeza zaidi fainali.
Ya, na wameweka wazi kwamba malengo yao ya msimu ni kufika kucheza robo fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Sawa.
Lakini ukiniambia kwamba nini wafanye Young Africans, kwanza msimu huu Young Africans wamekuja kitofauti, hawajapata pre-season ya kuweza kupata mashindano yale mashindano ya friend game ambayo yanakuwa na tournament na kitu kama hicho, hawajapata nafasi hiyo. Wamefanya Avic Town, lakini pia wamecheza tu mechi za kirafiki na timu za madaraja ya chini, na ndio ambavyo intensity ya kujiandaa inavyokuwa. Unaanza na ligi daraja la 4, unakwenda ligi daraja la 3, baadaye unakwenda unamtafuta Premier, unacheza naye, baadaye unatoka unakwenda unamtafuta mtu wa kimataifa unacheza naye.
Yeah.
Sasa hizo raundi zote Yanga hawajazipata kwa kipindi hiki. Tafsiri yake ni kwamba pre-season yao ya intensity ya kimataifa wanakwenda kuipata kwenye mashindano ya CAF hatua za awali. Kwa hiyo lazima tu Manqoba Mngqithi atakwenda kuingia katika staili ya kwamba nataka kufanya pre-season na Gaborone. Kwa hiyo ina maana kwamba yeye katika mitambo yake atakayoitesti hatakuwa na huruma, kwa sababu bado kikosi chake hakijakuwa well organized, kwa maana ya kwamba kwenye macho ya watu kujua kwamba Yanga sasa play style yake iko ya style hii.
Okay.
Kwa hiyo lazima ataingia na play style ambayo yeye ameiandaa katika uwanja wa mazoezi kwenda kuiapply katika mechi za kimataifa. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba Young Africans hataingia katika masiara, hataingia katika hali ya kuweza kudharau, ataingia katika hali ya kwenda kuitengeneza timu iweze kuwa solid zaidi. Kwa hiyo kuna maangamizi makubwa sana kwenda kuyaona kwa Gaborone, kwenda kuyapata dhidi ya Young Africans ambaye amejipanga na amefanya usajili bora, na siamini kama kwa Young Africans wanafanya masiara, kwa sababu ushindani ndani ya Young Africans umeanzia kwa wachezaji wenyewe.
Okay.
Kumbuka unapomzungumzia Zakweni kuna Kangwanda, unapomzungumzia Kangwanda kuna Allan Okello.
Yes, ni kweli.
Umesikia vizuri hapo? Unapomzungumzia Dickson Job kuna Faruk Umar.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Unapomzungumzia Faruk Umar kuna Ibrahim Bacca. Unapomzungumzia Ibrahim Bacca kuna Bakari Nondo Mwamnyeto. Unapomzungumzia Mohamed Hussein Tshabalala kuna Shedrack Isaka Boka. Unapomzungumzia Yao Attohoula Kouassi kuna Kibwana Shomari. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kila mmoja anahitaji kuweza kuprove right kwa kocha kwamba mimi nastahili kuwa kikosi namba 1. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia kocha mpya, msaidizi mpya, aliyebaki ni kocha wa viungo peke yake ambaye ndo huyu ametoka naye katika benchi la ufundi lililopita. Waliobaki wote ni wapya. Kwa hiyo lazima uwashawishi katika eneo la mazoezi na eneo la mechi ili kuweza kupata nafasi ya kutosha zaidi.
Kabisa.
Kwa hiyo naiona maangamizi yatakuwa makubwa kwa kila atakayepata nafasi. Kwa sababu leo wanaye Sheikh Ibrahima, huyu ni raia wa Ufaransa, ni center forward.
Yeah.
Lakini pia wanaye Peter Shalulile, huyu naye pia ni center forward. Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo unakuja kuona kabisa Peter Shalulile hatuweza kufanya masiara akiona kwamba kuna mtu ambaye anaweza akaja akamchallenge ambaye ni international level. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kila mmoja atakayepata nafasi atahitaji kuweza kufanya kitu kikubwa na kitu ambacho kinaweza kikamfalisha kocha kuweza kumpa kuwa regular starter kwenye timu.
Yeah.
La sivyo inaweza ikampa yeye nafasi ya kupata wakati mgumu zaidi kuweza kuingia kwenye kikosi. Wakati huo wapangaji wa vikosi vingi vya Young Africans wanatoa watu kama wakina Maxi Mpia Nzengeli, wanawatoa pembeni kabisa. Mtu kama Mudathiri haya basi wanamtoa pembeni kabisa. Umeelewa vizuri hapo? Mtu kama Clement Mzize amerudi, lakini uone wakiwa wanamweka kwenye vikosi vyao. Kumbuka hao pia Kocha akidiriki kuwapa, wakionyesha kitu, ushindani unakuwa mkubwa. Kwa hiyo aliyekuwa ndani anakuwa moto, aliyekuwa nje anakuwa moto. Ni Yanga ya misimu miwili iliyopita ambayo ilikuwa ya staili hiyo. Wakati tunamuona Faisal akiwa ndani, Aziz Ki yuko nje. Unaona kabisa kwamba anatoka mtu anaingia mtu.
Mtu.
Rejea mechi ya Club Africain kule nchini Tunisia. Aziz Ki anaingia paka anageuza jezi, anakwenda kubadilisha matokeo. Ile Yanga ilikuwa ni Yanga ya moto kweli kweli. Ukimwona ndani kuna mtu Yannick Litombo Bangala, kuna Khalid Aucho, nje unakuta kuna Abubakar Salum Shwaboy ambaye nao akiingia inakuwa iko poa kabisa.
Yeah. Yes. Yeah.
Kwa hiyo unakuja kuona kwamba Gaborone ni moja ya timu ambayo naona itakuja kukutana na gharama kubwa sana dhidi ya Young Africans.
Bana, tusubiri kuona Yanga na Gaborone mambo yatakuwaje. Jina langu naitwa Cisco na mimi sina la ziada, itoshe tu kukuambia ya kwamba tukutane tena muda na wakati mwingine. Wailanlika masalam.
Maasalam.